Kuna mtu alifika? Asitubabaishe. Na mchungaji kaza, sisi mbinguni, mbinguni. Yeye mwenyewe alienda. Mimi niishia mlangoni. Wewe mwenzangu umeishia wapi? Haleluya.
Amen.
Sasa amekosa uimara, si mtu stadi mpaka kwenye mambo yake mwenyewe, shughuli zake mwenyewe, biashara zake mwenyewe, hata nguo kuzifua nako kunahitaji watu imara, watu wasafi. Wanaweza wakafua. Sasa acha nifue mie, anafua. Hii nimevaa siku tatu, anafua. Hii nilivu jana tu kuna tone limedondokea hapa, anafua. Ni watu imara.
Amen.
Hapo inasema hawana pepo la uchafu. Lakini unaweza ukawa si mtu imara hata kwenye shughuli zako, mapishi yako mwenyewe, mavazi yako mwenyewe, viatu nakwambia ukikifua hapa hapa kote tunapata habari. Kuna mtu amefua nini? Yanaangaza huku hamna kitu. Lakini hii harufu hii ya soksi ya nini? Ngoja tuangalie. Fulani jamani, hata huyu baba huyu hana hata hekima, hasikie pua zake, yani hazinusi kabisa. Puya. Sijui tumwambie. Watu wanajiuliza, sijui tumwambie asije akakwazika. Watu wenyewe siku hizi tumekaa kushoto hivi, sije nikamkwaza mtu hapa. Mpaka upepo unapita we, baadaye ndio unakuta ile watu wamekosa ustadi na uimara katika maisha yao. Ndio unakwenda sasa katika misingi hata ile ya ibada, ndio anasema hapo, ili niwe imara kwa Mungu, angalia asinione mpumbavu, anione mtu mwenye akili. Kitu gani akione kwangu? Kitu gani akione kwako mpaka kuone we unamfaa sana, unamfaa sana. Anataka aone nini? Aone nini? Ifike mahali tutafakari, tuone, tuelewe, tugundue. Ukishayaelewa hayo, ndio sasa unakazana, unakazana, unakazana. Hebu msome huyo jamaa hapo.